Yes, tasnia ya Bongo Movie imekuwa ni tasnia ambayo kwa Tanzania kwa sasa hivi wasanii wengi design fulani kama wamekimbilia kwenye series, kwamba kwenye series wameona kama ndo kama kuna maokoto fulani, lakini pia kuweza kujitafuta vizuri. Tunaona kabisa wasanii wengi kwa sasa hivi hawatoi sana zile single movie na wanafanya sana series ambazo zinakuwa zinaruka kwenye channel tofauti tofauti hapa Tanzania, na mastaa ni wamekuwa ni wengi sana. So mastaa kama Irene Uwoya, lakini pia Wema Sepetu, Kajala, kuna Wolper, wamekuwa ni wasanii wengi ambao wanafanya kazi hiyo ya sanaa kwa upande wa Bongo Movie, na movie hizo zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi, lakini pia sio Watanzania tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. So kwa sasa hivi tumeona sasa bana, kuna movie ambayo imeweza kuzinduliwa inayokwenda kwa jina la Olema. Sasa mastaa wa filamu wa Tanzania ambapo ni Uwoya alikuwa ameungana na Wolper, lakini pia Kajala pamoja na mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula kutoa msaada kwa wakazi wa Ngarenaro ambalo eneo ambalo ameshuti filamu yake mpya ya Olema ambayo itazinduliwa bana Septemba 8 jijini Arusha pale, au sio bana? So kumekuwa kuna wadhamini tofauti tofauti na wadhamini wengi wameweza kuidhamini movie hii kutokana na wasanii hawa kuweza kufanya kitu hiki. Tunaona kabisa kwamba Bongo Movie kuna kitu ambacho kwa sasa hivi wanataka kukifanya. Design fulani kama game ilikuwa imekimbilia sana kwenye series kutokana na wasanii hawa wa kike kufanya vitu kama hivyo. Tumeona kabisa kuna series nyingi ambazo zinafanya vizuri. So tuone sasa movie hii ya Olema itakwenda kufanya kitu gani kwenye game, kwamba watafuatiliwa, lakini pia kwamba kuna namna gani au wamerudi kivipi na kujipanga kivipi kuhusiana na swala zima la Bongo Movie. Kuna Wolper, kuna Irene Uwoya, kuna Kajala, kuna Paula, ni moja kati ya wasanii ambao wamehusika au kuweza kushirikiana ili kuweza kuikamilisha movie hii. Bongopods, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia Instagram utatupata kwa jina moja tu la Bongopods. Zildadi kabisa, that's my name.